Father Maina Ndegwa, amini usiamini, saizi vile tunabonga aligenyeshwa. Na ujue mazee, Father Maina Ndegwa aligenyeshwa 2 weeks after kukuwa amehost Rigathi Gachagua. Kwa ile event yenye alihost Rigathi Gachagua, Father Maina Ndegwa alikuwa anaambia viongozi that wanafaa wakuwe humble na pia viongozi wanafaa wakuwe honest. Mazee usikijo, 2 weeks later huyu Bazenga anakuanga na Subaru Forester. Hiyo Subaru Forester yake vile tunabonga mpaka saa hizi haipatikani. Mwili ya Father Maina Ndegwa ilipatikana kwa barabara mahali kunaitwa Kikopey kama imetupwa hapo Kikopey mazee, ni kama tu 50 meters from mahali penye church yake iko mazee, mahali penye alikuwa anapigia shughuli. Saizi vile tunabonga mazee, mass yake ilishafanyika on Friday na tunangoja kujua results za postmortem mazee, itakuwa zinasema ni namna gani jo, inaonyesha in what way did Father Maina Ndegwa mazee aligenya, sababu ma DCI wanasema that huyu father aliuliwa mahali pengine, alafu akakuja ndio mwili yake mazee ikakuwa dumped hapo hivyo mahali penye ilipatikana, ndio sasa ikachukuliwa ikapelekwa mazee. On that day enye alikuwa amehost Gachagua, Gachagua alikuwa ameenda huko mazee, walikuwa wanafanyanga a fundraiser, ilikuwa ni fundraising mazee, na walikuwa wanataka kununua gari ya inaitwa aje, tuseme church van. Na bado pia on that day yenye Gachagua alikuwanga huko, walikuwanga wanafanya 25 years anniversary. Lakini mazee, saizi vile tunabonga jo, hivyo ndio vile story iko, na hii ni story imeshtua watu wengi sana, na pia inasend wasiwasi kwa watu wa clergy, wanashangaa ni namna gani. Lakini mpaka saa hizi hakuna any report yenye imetolewa na authorities yenye inaweza point out to mbona Father Maina Ndegwa inaweza kuwa aligenyeshwa, lakini hiyo Subaru yake mazee ndio inatafutwa, maybe itakuja ikiwa na leads zingine, lakini saa hizi hiyo Subaru ipatikani na ni ya huyo father. So hiyo inasemekana pengine ndio wanaweza kuwa walimkuta wakiwa ndani, wakaidrive to hiyo place wakamtupa mazee na wakaingia ingia na gari jo. Poleni sana mazee to the Catholic community mazee. Na cheki Father Maina Ndegwa siku zake za mwisho alikuwa anaambia watu wanafaa kuwa compassionate, compassionate kabisa mazee. Poleni sana tena watu wa Catholic Church and specifically to familia Maina Ndegwa. So far so good mazee, sijacheki kama Gachagua amebonga, but
Guys, najua mnajiuliza what happened to Father Maina Ndegwa. Maina Ndegwa ametolewa, yaani amemalizwa. Na unajua ni kwa nini Maina Ndegwa ameuawa? Maina Ndegwa ameuawa because ameassociate na Rigathi Gachagua. Saizi deal ya gava ni gani? To make Rigathi Gachagua unpopular. Na ndio uamini story yangu, right now as we are speaking, Oga Obinna, yule content creator anaitwa Oga Obinna, ametorokea nchi jirani ya Uganda. Do you know why? Oga Obinna alipopata ripoti that anybody mwenye anahusiana na Maina Ndegwa na Rigathi Gachagua, the former deputy president of the Republic of Kenya, anybody mwenye anatumika kumfanya famous anatolewa. So hii ripoti, mtu mwenye alitolea Oga Obinna ni mtu mwenye ako kwa gava na ni mtu wa karibu sana na ile unit huwa inatumika kutoa wasee. So huyu priest inasemekana that jamaa alichapwa kiyeye kwa ile gari yake. Huyo priest alikuwa kwa gari na hii gari ikaikuwa some meters away from his church. Right now venye tunaongea, Oga Obinna is nowhere to be seen in Kenya na atarudi ile wakati ataambiwa. So if you are still in the process of making Rigathi Gachagua popular, kuwa makini. Just mnaona hata sisi tunafanya hizi video tukijificha cause we don't know what will come against us. So ndio uamini pia Rigathi Gachagua yuko safe. Rigathi Gachagua kuna hizi remarks zenye alisema 207 itakaa kama Christmas, 2027 wakibakura. Hajakuwa akiishi kwake. Rigathi Gachagua amekuwa akihepa na Probox. You can imagine kama Rigathi anahepa, mimi na wewe tutafanyiwa nini? Tafanyiwa what? Hebu listen to this video.
nimecheki maviongozi wamekuwa wakistream in mazee na macondolences hadi maviongozi wa Catholic Church.
Detectives investigating the brutal murder of Father John Maina from Igwamiti Parish, Nyahururu, now allege that his assailants might have been targeting a donation reportedly made by the former Deputy President Rigathi Gachagua.